Rahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, tumepata bahati ya kutembea katika banda ama hema ambalo wanaishi humu mahujaji wengi wa Zamzam. Na kama unavyojua Zamzam ina viongozi wakubwa, mashehe wakubwa, wanachuoni wakubwa ambao wanafanya kazi kubwa ya kulingania dini hii ya Kiislamu na ujumbe wao unafika pakubwa duniani. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Lakini kwanza nisalimiane na kiongozi mwandamizi wa Zamzam, Sheikh Abbas Bantulak. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Habari za leo?
Alhamdulillah.
Habari za ya harakati ya hija?
Tunashukuru. Kwanza natoa salamu za Idi Mubarak al-Adha kwa watu wote. Takabalallahu minna wa minkum salihul amal, na tunawapa mkono wa Idi watu wote waliokuwa hapa na huko nyumbani Tanzania wanatusikia, tunawapa mkono wa Idi.
Inshallah. Vipi katika mpaka muda huu hali halisi ikoje juu ya mahujaji ambao umesafiri nao?
Walillahi alhamdu, mahujaji wote wako salama na wanaendelea vizuri na wote wamemaliza sehemu kubwa ya ibada ya leo ambayo ilikuwa ni kupiga mawe kwanza kulala Muzdalifa, wametekeleza vizuri, na walipotoka Muzdalifa moja kwa moja wakaelekea Jamarati, wakatimiza na wamerudi hapa, wakaendelea, walionyoa wamenyoa, waliopunguza wamepunguza. Hivi sasa hivi kama mnavyowaona hapa wamekaa wanapumzika, wanaendelea na ibada za hapa Mina.
Huwa kuna zile changamoto za kupotea potea, kwako hapa haijatokea?
Hizo katika haji ni kawaida. Kawaida mahujaji wawili watatu wanne wanapotea na baadaye wote wanaonekana.
Lakini safari njema, mambo mazuri.
Kila kitu kimeenda vizuri.
Shukuru sana babangu.
Karibu.
Sheikh Uthman, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole na hongera kwa harakati za haji.
Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udhu billahi min hali ahli an-nar.
Nitamani kuzungumza na wewe siku ya leo kwa sababu ni katika wachambuzi wazuri wa kuelezea mambo ya kihistoria mbalimbali dini yetu ya Kiislamu.
Khairan mimma yadhunnun.
Jana tulikuwa katika viwanja vya Muzdalifa. Nini hekima yake watu wote kulala chini pale, matajiri, maskini, hivi, nini hekima yake?
Hija mbali na manafi dunyawiya na manafi ya ukhrawiya, ndani yake kuna tadrib, yani kama watu wako kambi fulani na wanafundwa na wanazoezwa mazoezi fulani. Moja katika mazoezi ambayo wanapewa ni mazoezi ya kutojiona, mazoezi ya kuondoa kiburi, mazoezi ya subra, mazoezi ya kuidharau dunia kwamba si chochote. Ndio maana ukifika pale unawaona watu wamelala na usingizi wanapata. Pahala penyewe unaweza ukamwona mtu nyumba yake Dar es Salaam, ukiingia utafikiri ni nyumba ya mfalme fulani, lakini na yeye yupo pale amelala, anapiga foleni naye katika vyoo, ni mtu wa 15 labda, na yeye anavumilia. Ile inamfunza mtu baadhi ya vitu ambavyo hawezi kuvipata pahala pengine isipokuwa pale. Lakini pia kukumbuka hizi aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazitaja katika Hajj, zote ukiziangalia mwisho mwisho zinamalizikia na mambo ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo ni picha ya Kiyama hija yote. Hizi nguo ambazo watu wamevaa utadhani wamefufuka kutoka katika makaburi yao. Alafu angalia Mwenyezi Mungu anasema wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Yani anazungumzia mambo mengine alafu mwisho anamalizia anasema Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa hesabu zake kuwa hesabu watu. Hiyo siku ya Kiyama kutakuwa kuna hesabu nyingi, na unavyoona watu wote hesabu itakuwa nyepesi. Ndio Saidina Ali aliulizwa atawahesabu vipi Mwenyezi Mungu watu wote hao kwa mara moja? Akasema kama razaqahum fi waqtin wahid, kama vile anavyowaruzuku kwa wakati mmoja. Sari'ul hisab. Aya nyingine asema wadhkurullaha fi ayamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Yani hizi siku za Mina sasa hapa mwisho kamalizia Allah anasema mcheni Mwenyezi Mungu na mujue kwamba nyinyi mtakusanywa mbele yake. Zinazungumzia zote siku ya Kiyama. Na ukitaka kuona picha ya siku ya Kiyama ndo image hii ya Hajj, watu na mizigo yao, wengine wamepoteana, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, yote hayo yanatokea.
Basi Mwenyezi Mungu atujalie salama, iwe ni mafunzo mazuri ya kuweza kujua na kufaidika inshallah.
Okay, nashukuru sana Sheikh, lakini pamoja na hayo naomba pia utupe hikma ya watu kutoka pale Muzdalifa moja kwa moja wanakwenda kurusha mawe. Na mimi kwa sababu ni mara ya kwanza nilihisi labda ni sehemu moja tu, lakini kuna vikuta vitatu. Nini pia hikma yake?
Sayyidina Ibrahim alipopewa ile amri ya kumchinja mwanawe na akaitekeleza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa maonjo makubwa. Ndio maana anasema inna hadha lahuwa albala'ul mubin, hii ni maonjo ya wazi wazi mazito ya kumchinja mtoto wa pekee, tena alikuwa anampenda sana. Sasa utampenda mtoto au unampenda Allah? Yeye akachagua kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na akaamua kumchinja. Lakini kwa sababu Ibilisi siku zote anakaa pahala ambapo hataki binadamu afanikiwe, kama alivyochukua ahadi, akaja akamshawishi Nabii Ibrahim wakati ndo anataka kumchinja mwanawe, akamwambia innaka turidu an tadhbah ibnaka ihtimadan ala ru'ya shaytaniyatin ra'aitaha fil manam. Wewe yule aliyekuja akakwambia mchinje mwanao, yule ni shetani tu, usimchinje mwanao wa pekee, utapoteza mtoto wa maana huyo. Ibrahim akajua kwamba huyu ni shetani, akachukua jiwe akampiga, akasogea mbele akamweka tena, walamma aslama falamma aslama watallahu liljabin, alivyomweka sasa tayari kumchinja, akasogea tena, akamwambia mimi nakwambia huyu hivi, yani anambembeleza asitekeleze. Akampopoa mara ya pili na mara ya tatu, ndo vijiwe vile vitatu ni representative, ni mwakilishi yule wa shetani. Kwa hiyo tunakwenda kupiga pale kwamba na sisi pia tunamchukia huyu shetani kama alivyokuwa akimchukia Ibrahim. Lakini pia Mtume akasema innama ju'ila tawafu was-sa'yu waramyu liiqamati dhikrillah, hivi vitu vyote vimewekwa kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hija yote ukitizama ni matendo ya familia ya Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salat.
Kwa nini haiwi siku moja ukakusanya mawe yako kwenye kiroba vizuri, ukaenda ukakung'uta ukaondoka zako? Hii kukaa kubaki hapa siku mbili, siku tatu, siku nne ni nini?
Ni jumla ya amri. Unajua kila kitu ukitaka kujua hikma yake, imani basi itakuwa haina maana yoyote. Manake unajua hija kuna vitu vingi. Kwa nini tunazunguka? Kwa nini iwe saba? Kwa nini tuende Safa na Marwa? Kwa nini tukalale Muzdalifa? Kuna hikma gani? Anasema law arafta jamia alhikam lama kana lilimani ma'nan, kama utakuwa unajua sababu za mambo yote hayo yanayofanyika, imani ingekuwa haina maana yoyote. Mara nyingine ile kutojua maana ya kile ulichotumwa na kuamrishwa, ile ndo ubudia ya hali ya juu, kwamba nafanya hivi kwa sababu Bwana Mwenyezi Mungu ameniambia nifanye, basi inatosha. Ni kama baba yako akwambia hebu zunguka mara 5 hapa, wewe ukamwambia kwani baba unapata faida gani? Lakini kutekeleza ile amri yake tu kwamba ushakuwa chini ya taha ya mzee wako. Kwa hiyo kuna vitu vingine hata hatutaki kuuliza, kwa nini Mwenyezi Mungu unatuambia twende Maka tukazunguke tukakae Arafa mpaka jua kali, unapata faida gani? Maadamu umesema sisi tutatekeleza hata kama tunajua au hatujui hikma ya ile jambo ni nini. Na kuna mengine anatuambia, mengine hatuambii. Ala kulli hal, sisi ni watumwa wake, ni waja wake, tuko tayari kutekeleza amri yake hata kama ni kali kiasi gani, kama alivyoifanya Nabii Ibrahim pamoja na mwanawe Ismail na mkewe Bibi Hajar. Kwa sababu shetani baada ya kushindwa kwa Ibrahim alienda kwa mkewe Hajar, akamwambia kamuokoe mwanao anauawa. Mama Hajar akamwambia, ikiwa hiyo ni amri ya Allah, mimi na mume wangu sote tuko tayari kuitekeleza amri ya Allah. Lakini ikiwa hiyo ni amri yeye mwenyewe Ibrahim, yeye anampenda zaidi mwanawe kuliko mimi. Kwa hiyo akashindwa kupenya pahala popote kule. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya hekima ambayo shetani mpaka leo tunampiga vita na bado na yeye anatuandama. Kwa hiyo tujitahidi kumwepuka, kwa sababu Allah anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Leo kumetokea kisa cha kuchekesha sana pale katika Jamarat, wakati niko na kundi la vijana wangu pale, basi kuna wazee wawili walikuwa wanapigana makonde pale.
Naam.
Inachekesha, inahuzunisha. Kanaambia wale vijana, kweli hapa kuna shetani. Maana mpaka
Pale pale wamezichamba.
ile pale hapana shetani, lakini ile ramz kwamba tunaenda kupiga jamratul aqsa, hapa kweli kuna shetani, mpaka anawatia watu hivi wanapigana makonde, tena wazee, sio vijana kama. Basi Mwenyezi Mungu inshallah ajalie hajan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfura.
Hakuna, samahani Sheikh. Kuna kitu niliulizwa katika kupiga shetani pale kwamba je, hatuoni kwamba labda Mwenyezi Mungu kweli huenda kamkamata yuko pale. Kwa hivyo ukirusha kwa nguvu ndio vinamuingia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ile kwa ajili ya dhikri, tutosheke na hadithi za Bwana Mtume na lolote lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tulifanye inshallah.
Tunamalizia hija. Sasa hivi leo tumepiga mawe kwa sehemu ya kwanza na kesho sehemu ya pili, labda kesho kutwa. Nini matendo ambayo yanafuatia tumalize jambo hili tupate kusafiri?
Baada ya kumaliza jamarat ambayo ni wajib min wajibati alhaji, watu wanachinja na kunyoa, mbele yao kuna kuwa kumebaki tawafu ziara au tawafu ifadha ambayo ni nguzo ya haji na sa'i yake. Ukishamaliza hapo huna kazi nyingine isipokuwa unasubiri tawafu ya kuaga, inaitwa tawafu alwida ambayo ni wajib min wajibati alhaj. Kwa hiyo sisi hapa sasa hivi kwa sababu huwa tunaakhirisha tawafu alifadha mpaka tufike Maka, tunasubiriwa na tawafu hiyo ambayo tukishaifanya hiyo ndio inapata tahalluli ya tahallulul akbar, ambayo mtu ana uwezo kama amekuja na mama watoto kuonana, starehe inaweza ikafanyika. Sasa hivi hawezi akafanya, na ukifanya kabla ya wakati wake unachinja ngamia. Kwa ajili hiyo basi tumebakishwa na tawafu ifadha na sa'i baina safa wal marwa na tawafu alwida ya kuaga, nayo ambayo tunafanya baada ya kujua safari yetu ni saa ngapi, tunaenda kuaga, kwa sababu Mtume katuambia la yamfiranna ahadukum, asiondoke mmoja wenu hapa Maka hatta yakuna akhir al-ahdi bil bait au kama qala, yani mpaka iwe ile Alkaaba ndo aagane nayo kwa mwisho. Kwa hiyo ushafanya shopping yako yote, ushaeka mabegi yako sawa, unaenda unafanya tawafu ya kuaga mara saba, na hii haina sa'i, unamaliza unaenda zako.
La mwisho, Sheikh Othman Maalim, mashallah, Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Safari hii inaonekana kwamba mahujaji kidogo wameongezeka, na lakini bado kuna uzito wa Tanzania bara zaidi kuhudhuria katika ibada hii. Nini wito wako?
Wito wangu kwa ndugu zangu Waislamu, hususan ulama, mashekhe, masulin, viongozi, ili jambo linataka kuhamasishwa. Man jahila shay'an adahu, Waarabu wanasema mtu ambaye kitu hakijui anakipiga vita au anakidharau. Bado watu hawaijui hija, anatakiwa wafundishwe, waijue thamani yake, waje kwa wingi, kwa sababu takriban nusu ya Waislamu katika nchi yetu, nusu kwa nusu. Kwa hiyo wanahitajika au zaidi, wanahitajika waje wahiji takriban watu milioni 30 mpaka 50 mpaka 60, lakini watu ni wachache sana. Kwa hiyo mashekhe wahamasishe katika darsa zao, maduatu waache kulumbana lumbana, waende vijijini wawahamasishe watu, wawaambie umuhimu wa hija na thamani yake kwamba ni nguzo, na inshallah watu wataelewa, watafahamu. Kwa sababu kino, wasema Waswahili, kinolewacho hupata. Hata ukinoa gogo hivi au mbao, ukimchinja amiri hapa utaona damu zinatiririka. Kwa hiyo na sisi tukiwanoa vizuri hapa tutapokea mahujaji 30,000 mwakani, lakini hamasa inahitajika sana.
Pembeni kuna Amiri Fimbo hapa, unamjuaje Amiri Fimbo?
Amiri Fimbo alikuwa rafiki wa mzee wangu, yeye pamoja na Amiri Yunus marehemu nadhani sasa hivi, na Amiri Lulu miaka ya zamani ya 80 wakati sisi ni watoto, walikuwa wakija sana Kenya kwa ajili ya mambo ya ziara ya itikafu na jitimai. Kwa hiyo nimemfahamu yeye na Amiri Yunus mapema. Hata mimi na mdogo wangu ambaye ananifuata mimi anaitwa Yunus, na ameitwa Yunus kwa sababu ya huyu Amiri Yunus marehemu.
Okay, mashallah.
Kwa hiyo ni watu tunawafahamu zamani. Babangu alikuwa mtu wa dawa na alikuwa akionana mara kwa mara katika vikao vya kheri. Kwa hiyo namfahamu sana huyu mzee, ndio maana amefurahi amekuwa pamoja nami.
Sheikh, nikushukuru sana.
Asante, barakallahu fik, shukran.
Asante. Okay, ni Amiri Fimbo asalimie, lakini pamoja na hayo ana maelezo machache. Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kunichanganya na watu wema, naamini anapenda na mimi kunifanya kuwa miongoni mwao, na namuomba Mwenyezi Mungu iwe hivyo. Sina la ziada.
Watu wacha Mungu hao wanapenda kujishusha, ile tawadhu imekuwa ya hali ya juu. Yeye anasema Mungu anamchanganya na watu wema, huenda akawa mwema zaidi kuliko hao wengine. Mashallah, wao wazee wana siri kubwa, hasa wazee wa tabligh wanaofanya kazi ya dawa, wanakusanya watu, wanamtangaza Mtume Muhammad. Mashallah, Mwenyezi Mungu amlipe kheri na uendelee kutuwekea Amir Fimbo inshallah. Shukran. Asante sana baba.
Asanteni sote sote.
Mungu akuhifadhi baba. Shukran sana.